Hello my good people, mko aje? Mnaendelea aje? Msiniangalie hivyo. Hii tulisema tutavaa wiki mzima. Tukiwin tunavaa the whole week. Hii sasa mtaniona nayo hii wiki mzima. Watu wa Man U mko wapi? Eh, si tulisema hivyo? Hii tunavaa wiki mzima hatutoi. Kuna mwingine ananiangalia hapo anasema huyu jana nilimuona na hii tena leo. Tunavaa wiki mzima. Kama tuna change ni color tu tuna change. Anyway, my good people, niko sure kuna mtu wa Chelsea hapo ananiangalia hivi. Ananiangalia tu. We. Anyway, kama hujani subscribe pia fanya hivyo. My good people, subscribe for me. Kwa wale ambao mmesubscribe, thank you and God bless you. Muendelee hivyo hivyo, na kama wewe hujasubscribe, finya hapo subscribe, tuendelee kuwa pamoja. Anyway, I'm here with full information. Hapa mambo inaendelea kukaa worse. Kazi tumeongelea boxer hadi tunachoka kila siku. Mnaona Officer Jared yako hapa worried, boxer yake karibu iende kupakwa mafuta, mambo imechemka. Pastor ndio huyu hapa amekuja. Pastor si pastor tena, ni gaidi huyu. Na mimi nilikuwa nimewaambia maybe this is not the real pastor. Mtu mwenye anatumana, anatuma watu enda muniletee boxer ya bwanako nikupakie mafuta. Huyo ni pastor kweli? Najua mi najiulizanga, sijui kama wewe unajiulizanga. Is that a true pastor? Is that a real pastor? Anyway, mimi nikiyasikia nayasema na sometimes yananishtua, yananichekesha, nashindwa niongee aje, niseme aje. It seems that now we are in the issues of boxers kupotea. Mnaona Senior Dave yeye pia anasema pastor amemwambia kuna msichana ambaye alikuja kwa maisha ya ofisa, kwa maisha ya DCI Fred. Kuingia kwa maisha ya DCI Fred akaharibu kila kitu, na hiyo maneno yote yenye aliongea jana Senior Dave imeend up Debbie kujichazia, kujieka na kujiona yeye ndio yule msichana. Na hiyo maneno ilikuwa kali pia. Boxer ilipotea ya DCI Fred. Unaweza pata hata iko kwa huyu pastor. Pastor alete zile boxer zote ako nazo, kila mtu achague yake. Unaweza pata hata yako iko huko na unaniangalia tu hapa. Hebu muangalie, unaweza pata zikipekuliwa pekuliwa upate yako pia iko huko. Anyway, syllabus inaenda mbio, mambo inachemka. Sasa sijui DCI Fred yeye atasema nini, sijui kama ameenda amehesabu. Unajua ukisikia hivyo unaenda haraka haraka, unaangalia one by one. Nilikuwa na ya blue, nilikuwa na ya white, white zilikuwa mbili, blue zilikuwa nne, sijui unaangalia uone zangu kweli ziko. Maana unaweza pata pia yako iko kwa pastor inaombewa, inapakwa mafuta. Anyway, we sometimes acha tucheke, maana mimi I wonder ni kama this vituko za boxer kuchukuliwa kwa pastor ni kama they exist, ni kama they are real. Mapanties, boxers kwa pastor ni kama hizi vitu ni za ukweli. Maana tunaenda sasa, utaenda kuishi kama kila siku unapitia unaona siku zote hey, kwa ndoa kuna maajabu. Anyway, my good people, kwa ndoa ni kubaya. Kwa ndoa hata panti unapitia kila siku unahesabu uone kama kweli ziko zote ama ingine ishaenda kwa pastor. Wah, haya ni maajabu. Anyway, let's continue praying for Officer Jared apate kani yake, maana panti haikuweza kufika ile nayo tulichoma tukamalizana nayo. Ni ashukuru Mungu, maana alikuwa anaenda kufungwa, na sijui sasa hii kufungwa inafungwa aje. Anyway, ya wachawi ni mengi, unafunga mtu kabisa like hata ndiye afanye nini?
Me sometimes I ask myself, nashindwa. Why? We kama mwanamke, mbona uanze kufunga mwanaume wako kama unampenda? What if uende umfunge na umfunge umfunge kabisa, hata kazi ashindwe kufanya, utalilia nani? We unaamini tu mtu anakuambia we leta nitaifanyia hivi, atakuwa tu ukiongea anaitikia, we utakuwa bosi na unakubali. Anyway ladies, this is becoming worse. This is becoming worse and things are becoming worse. Kama kutaendaenda hivi, tutaanza kuogopana. Utaanza kuogopa, huwezi hata kaa hivi ukiwa na amani, unaona tu ni kama you are insecure. But my good people, huyu pastor si pastor. Hatuwezi anza kumusema ati ni pastor, maana vitu anafanya. Pastor unafanyia nini gani? Pastor, mbona utumane bunduki ya wenyewe ati unakuja kuiombea? Uiombee na uko nayo, unaitishwa, hutaki kupeana. Is this a pastor ama ni gaidi? Is this a pastor ama ni gaidi? Mniandikie hapo comment section. Wewe unaona aje? Huyu ni pastor kweli ama ni gaidi? Huyu ni gaidi. Maana mbona utumane gani ya wenyewe? Unajua tu hiyo ni silaha, ni silaha ya mtu anafanyia kazi. Na wewe unatumana, nenda niletee. Pasta mzima unatumana nguo za ndani, maboksa, mapanti za watu. Mliona zilipatikana, wakaanza kurushiana, ni yako si yangu, ni yako si yangu, au mabibi zake. Na pasta unakaa aje na wanawake zaidi ya mmoja, wanawake zaidi ya wawili, na wote si eti umewaoa? Unajua kuna yes, kuna watu wanakuanga na wanawake zaidi ya mmoja. Hata kama hata sasa ni Samson ama ni Solomon, hata yeye alikuwa na mabibi wengi, but walikuwa ni wahalali. Hata wao walikuwa wanajuana, mimi ni bibi fulani, pia ni bibi boma, sisi ni mabibi. Lakini yeye ako na several na si halali. Akipata tu kasichana kasichana hivi kakimfurahisha anapita nako. Kakiona kasichana kamekuja kanisani kazuri kazuri, ako ni kake. Is that a pastor? Huyo sio pastor. Huyo hata ni msherati, sijui tumuite nani. Mimi sioni the title of calling this one a pastor. Maana pastor ni mtu mwenye anastahili kuwa na heshima. Pastor ni mtu mwenye anastahili kuwa na hekima, ni mtu mwenye anastahili kukuwa role model, mtu mwenye wa kupigiwa mfano, si mtu ambaye yeye ndo anafanya vitu ambavyo hata havieleweki. Ni mtu wa kupigiwa mfano. Naweza kaakaa hivi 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 tukaona DCI Fred akipatana naye na boxer yake huko. Anyway, sitaki kuongelea ya kwa DCI Fred maana hayo ni mengi, hata tukianza kuongea hayataisha saa hii. Maana it's a lot of story, ni story imeleta mambo mingi, mambo ingine ni ya aibu. Sasa tumeanza kuanikana hapa. Anyway, sitaki kuingia ndani, hiyo nao ni ya aibu. Sijui mbona tuanze kuanikana, tuanze kusemana vile tuko kwa mtandao, it's not good. Hata kama ni hasira, hii hasira inazidi. Anyway, my good people, if you have not subscribed for me, kindly do so. Maana mambo moto inakuja, mambo kali inakuja, na mimi nitakuja hapa kuwaelezea everything the way it is. So subscribe, niwekee like hapo, and if you have anything to talk about, andika hapo comment section, mimi nitapitia na tutaongea hapa. Anyway, thank you, nawapenda sana na mbarikiwe.